Mungu yupo, hawezi kukusahau, hawezi kukukimbia. Oh, Mungu wetu hawezi kukusahau.
Mungu hawezi, hawezi, hawezi kukusahau.
Oh, Mungu, Mungu, Mungu. Oh, Mungu, Mungu, Mungu hawezi kuacha ujifie mwenyewe. Mungu, oh.
Mungu hawezi, hawezi, hawezi kukusahau.
Mungu hawezi, Mungu hawezi. Sife moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wangu, na kusalimu mahali popote ulipo jioni ya leo. Najua ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe, amekulinda, amekuhifadhi. Una sababu ya kumshukuru Mungu jioni hii ya leo. Nami sina budi kusema ya kwamba sifa na utukufu imrudie Mungu kwa sababu ya mambo makuu ametutendea. Licha huenda katika wiki hii tangu tunaweza kuwa tunapitia jambo moja au lingine, lakini jambo ninajua ni kwamba Mungu ni mwaminifu na rehema zake au fadhili zake ni za milele na milele. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikushukuru sana. Mimi huwa na sababu ya kukushukuru wewe kwa sababu ya kuwa mtazamaji ambaye anatazama na kusikia neno hili la Mungu napolinena kwenye studio kila wakati, muda kama huu au masaa kama haya ya Jumatano, na unasikiza na inakuwa ni baraka. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo bila kupoteza muda, nataka tu niweze kukushukuru kwa sababu ya wewe kunipigia simu pia na kuniandikia ujumbe mfupi na kuweza kuwasiliana nami kuniambia jinsi kipindi kimekuwa. Hakika mpendwa msikilizaji au mtazamaji wangu, huwa hayo mambo yananitia moyo na pia kusimama nami katika maombi na kuniombea kwa sababu ya kipindi hiki, maana inagharimu mkono wa Bwana sisi kuwa katika studio hii au kukuletea ujumbe kama huu nimekuletea, inagharimu mkono wa Bwana. Hivyo ubarikiwe sana na Mungu akakutenda mambo mazuri. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka tu niweze kukukumbusha ya kwamba juma lililopita tulikuwa na neno lilikuwa linahusu mambo ya msamaha, na tukaona ya kwamba msamaha unahitaji kumsamehea mtu, kwa sababu katika maisha yako ili uweze kuendelea lazima ujifungue, utoke katika hali ya kubebana na watu katika maisha yako, ili maisha yako ikawa ya kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na tukasema ya kwamba usipomsamehea mtu makosa yake, na Baba wetu wa mbinguni naye hawezi akakusamehea, maana wewe si wa dhamana sana kuliko yule mwingine. Tukaona maandiko sema muhesabu mwenzako kuwa bora kuliko wewe. Kwa hivyo unapomsamehea nawe unasamehewa. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, na kushukuru na nasema ya kwamba ninaamini kuna hatua ulichukua na kuna kitu umetenda kwa minajili ya maisha yako. Niruhusu mpendwa mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu, niingie katika neno la Mungu siku ya leo, na tunasoma neno kwenye kitabu cha Samueli wa pili, mlango wake ni wa 9. Ninaanzia pale maandiko yanasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Ziba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Ziba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Ziba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Ziba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo Debari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lo Debari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akashujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akashujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Ziba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Baba wetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu ambaye ametegea kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu. Najua ya kwamba Mungu, mambo makuu, mambo ya baraka, mambo mazuri umeandalia watu wako. Hivyo Bwana, katika kupitia kipindi hiki ukamsaidia mtazamaji wangu ili akaweza kuwa mtu wa kubarikiwa na ujumbe huu na maisha yake yakabadilika. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka kuweza kuongea na wewe juu ya kijana moja aliyekuwa wa nyumba ya Yonathani ambaye anaitwa Mefiboshethi. Mefiboshethi alikuwa ni mtoto wa Yonathani, na nataka niweze kunena nawe kwa sababu tunapoanza pale tunasikia kwamba wakati Daudi amekuja kuwa mfalme, alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Yonathani, na baada ya kuwa mfalme, kwa sababu alikumbuka mambo ambayo Yonathani aliweza kumtendea, naye akaona siku moja aje akamtendea Yonathani mambo mazuri kwa sababu alimsaidia. Licha ya Yonathani alikuwa mwana wa Sauli, lakini alikuwa akimsaidia na kumpa Daudi mawaidha na kumwambia kuna mipango inapangwa hivi na hivi na baba yangu kwa sababu yako. Kwa hivyo huyu Yonathani akawa ni rafiki mkubwa sana wa Daudi, maana alimpa ujumbe wa kumwokoa Daudi, alimwambia mambo mabaya ambayo yangepangwa kwake. Kwa hivyo alimsaidia mahali pakubwa sana wakati alikuwa katika enzi zake za uhai. Hivyo wakati Daudi amekuja kuwa mfalme, maandiko yananionyesha kwamba aliweza kukumbuka, na kipindi hiki ni cha kukumbukwa na Mungu. Hivyo Daudi alikuja kumkumbuka Yonathani. Na mara nyingine, mpendwa, katika kipindi hiki nimesema ya kwamba kuna watu baada ya kusaidiwa na watu fulani katika maisha, mtu amekusaidia, ulikuwa kwa shida, ulikuwa unapitia mambo magumu, ulikuwa mgonjwa, ulikuwa boma lako halina amani, kuna mtu mahali alisimama na wewe kwa njia moja au nyingine, pengine kimaombi, kiushauri, pengine katika hali ya kupewa kazi, alikupa cha kukula wakati ulikuwa hauna cha kukula, alikupa mavazi wakati ulikuwa hauna mavazi. Kuna mambo fulani ulitendewa na huyo mpendwa. Kuna watu aina hiyo. Baadaye wale watu uliowatendea, Mungu anaweza kuja akawainua. Kwa mfano, Daudi alitendewa mambo na Yonathani, na baadaye Mungu akamsaidia Daudi akaja akawa mfalme. Biblia inasema baada ya kuwa mfalme, Daudi akawa na wazo la kukumbuka nyumba ya Yonathani. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wangu. Nami ninanena na wewe mpendwa jioni hii ya kwamba mpendwa, wewe unaweza kukumbuka watu waliokusaidia ili uweze kufika kiwango ambao umefika. Unaweza kukumbuka, unaweza kuwakumbuka ukawatendea mambo kama haya ambayo tunayasoma katika maandiko ya kwamba Daudi alikumbuka nyumba ya Yonathani na akaona ni vizuri hakuchukua mambo kuwa ya kawaida. Don't take things for granted. Remember where you have come from and those people who have enabled you to reach where you have reached. It is not just to take things just ordinary, yani unachukua mambo kuwa ya kawaida, ya kwamba hauoni ya kwamba kuna mambo Mungu amefanya katika ngazi yako ya kupanda. Kuna watu walihusika, kuna mtu amehusika wewe kuwa jinsi ulivyo. Na ninaongea sana na wale watu ambao pengine, mpendwa, maisha yako sio yale maisha ulikuwa unayaishi. Kuna mtu alisimama na wewe kimaombi, hasa kama sisi wachungaji tunashukuru Mungu kwa sababu kuna watu wengine husimama nasi katika maombi, wakikuombea wewe mchungaji, Mungu akusaidie, akupe matumaini, Mungu aachilie neno lake juu ya maisha yako zaidi, Uweze kuinuliwa kutoka kiwango kimoja hadi kingine sio jambo rahisi. Pengine hiyo ofisi ambayo umeketi, mpendwa mtazamaji wangu, kuna mtu aliyekusaidia, ne? Na alikusaidia mpaka umefika. Umeitwa manager, umeitwa mwalimu, umeitwa daktari, umeitwa mkubwa mahali fulani, uko kwa ofisi unafanya vitu fulani, na kuna process ambazo ulipita na kuna watu fulani walikusaidia ili ufike penye umefika. Alafu unafika mahali pale, mpendwa, unasahau ya kwamba kuna mtu aliyesimama na mimi kwa ushauri, kwa fedha, kwa maombi, kwa msaada, jambo lote lile ambaye huyo mpendwa alisimama nalo, unafaa kumshukuru Mungu. I want to thank God because of this man of God, King David. He did not forget. Them people who just take things just for the way I've just said, for granted. Hakuna, unaona ni jambo la kawaida. Unaona ni kana kwamba ni kwa uwezo wako umefika mahali penye umefika. Maandiko haya yananionyesha kwamba Daudi akakumbuka nyumba ya Yonathani, na alipokumbuka nyumba ya Yonathani akauliza, je, kuna mtu amesalia katika nyumba hiyo? Biblia inasema ya kwamba akatumana, na ndiposa wakapata mfanyikazi mmoja katika nyumba ya Yonathani, alikuwa anaitwa Ziba. Na huyu Ziba ambaye waliweza kumkumbuka akiwa katika nyumba hiyo, Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye aliyekuwa anamtunza mtoto wa Yonathani. Na alipokuwa akimtunza huyu mtoto wa Yonathani, huyu mtoto alikuwa na ulemavu. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Maana yeye alivunjika mguu au alikuwa na uwete. Na Daudi akaona ni vyema aweze kutumana. Wakatumana, wakaenda wakamleta yule kijana, na walipomleta, maandiko yanasema ya kwamba akamleta kwa Daudi. Huyu kijana alipofika kwa Daudi, maandiko yanasema kwamba akashujudu, akainama mbele ya mfalme, akashujudu. Na kwa sababu ya maisha ambayo alikuwa anayaishi, maisha ya chini sana, alijidharau sana, alikuwa na mambo mazito. Angalia neno ambalo analisema mtu mpendwa huyu ambaye anaitwa Mefiboshethi. Anasema hivi, maana aliishi katika mji unaitwa Lo Debari. Yeye anasema hivi ya kwamba Mefiboshethi naye katika Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, na utakula chakula mezani pangu. Akashujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata umwangalie umbwa? Anasema mbwa mfu kama mimi. Mpendwa mtazamaji, yeye alijihesabu kuwa kitu bure, kiwango cha kujiita umbwa mfu au umbwa aliyekufa. Mpendwa, nataka tu niweze kukuleta hali hii kabla sijaweza kuingia kindani sana, ya kwamba huyu mtu ameinuliwa, ameletwa kwa mfalme. Ile hali yake aliishi ya umaskini na shida nyingi, alisema mambo mazito ambayo alijidunisha sana. Mpendwa, nataka nikwambie leo, wakati Mungu anapokuita, wakati unapoitwa, mpendwa, toka katika hali ya kujidunisha, maana huo ndio wakati Mungu anakuanga amekukumbuka. Mungu akikumbuka, usiwahi enda kwa magoti na kuongea mambo kama haya ya Mefiboshethi mpaka unajiita umbwa aliyekufa. Wacha hiyo standard ya kujiweka katika hali ya umaskini mubaya sana ikuondokee. Unafaa kumshukuru Mungu, ndio mshujudu Mungu, mshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante. Lakini hii hali ya kujidunisha, kwa sababu kuna watu huenda kwa magoti wanaomba maombi, mpendwa, anasema kama vile Mefiboshethi anavyosema, mimi Mungu ni mbwa aliyekufa, mimi ni kitu bure, mimi ni kitu takataka. Yani wewe unajitukana mwenyewe, Unajiongelesha mambo mabaya sana ambayo mpendwa yanaonesha hali ya kujidunisha. Wakati Mungu amekupa neema na kibali, waacha hayo maneno mazito na mabaya ambayo inaleta hali ya kujidunisha. Toka mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Mungu akikuinua, kubali kuinuka. Wacha kujidunisha. Nimeona mambo kama haya mpendwa mtazamaji wangu. Kama vile nimesoma hiyo neno la Mungu kwenye kitabu hiki cha Samueli wa kwanza. Najua pengine kuna mtu hajasikia. Samueli wa kwanza 9 kuanzia 1, na nimesoma mpaka mstari wake wa 9 pale. Ambaye inaongelea haya mambo ambayo nasikia niliyasema. Na huyu kijana anaitwa Mephibosheth alisema mambo haya. Lakini Daudi akamwambia achana na hiyo maneno. Nataka tu nikwambie mpendwa, wakati Mungu amekuinua, kubali kuinuka. Wacha kujidunisha. Wacha kuoneshana vile wewe ni mtu wa chini sana. Na ndiposa wakati mwingine nataka nikupe kisa. Unaweza kuitwa na mtu uende mahali pana sherehe, mahali ambapo pana kiwango fulani, lakini wewe bado unataka kukaa katika ile hali ya kujidunisha. Siku moja mtu mmoja alikuwa ananipa mfano ya kusema ya kwamba aliona pengine sisi tumezoea, wewe umezoea kukula ule uji wa kupimwa na mkebe kule mtaani, umezoea kukula kagithiri yako pale kanapimwa na mama wale wanazungusha pale na pale, na sisemi ni mbaya kwa sababu pia hawa nao wanatafuta. Lakini wakati mwingine Mungu anakuinua, anasema ya kwamba unapata mtu anakuambia kwamba tunaenda kukula katika hoteli fulani, na hiyo hoteli mpendwa, pengine vitu ambavyo vinapikwa kule ni vile tu vya kawaida, lakini vinapikwa katika hali tofauti. Sahani ni tofauti, vitu vya kutumia ni tofauti. Alafu unafika mahali pale unasema kwamba mimi siwezani na hii maneno, hii chakula mimi sikulangi kama hii, ningeletewa uji, ningeletewa githeri. Unaona, yani unajirudisha ile hali ya chini wakati wewe umeinuliwa. Nilikuwa ninaona mzee mmoja wakati fulani, Mungu amemsaidia, amesomesha watoto, watoto wanaona kwamba baba yao alikuwa anaenda miguu, hana viatu, anatembea miguu. Wanaamua kumnunulia baba yao viatu. Sasa huyo baba akishavaa viatu akienda kwa matatu, najua zile matatu za zamani za kuangaliana hivi na hivi. Sasa yeye akifika kwa matatu anaona viatu vinamfinya, anatoa viatu anawacha chini ya vile viketi vya matatu. Anaposhuka anashuka miguu tupu. Alafu anasema watu anaulizwa na watoto, "Hey, baba tulikununulia viatu, kwani viko wapi?" Mimi hata nilisahau kwa gari, sijazoea viatu. Wakati Mungu anakusaidia unainuliwa mpendwa, wacha kurudingi mambo ya nyuma. Huyu anaendelea kusema mimi ni mbwa aliyekufa, si stahili chochote. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Daudi, hakuendelea kuangalia hayo mambo, aliendelea kumwinua na kumwambia kwamba hata na mashamba na mali ya baba yako yote iliyokuwa imeteuliwa, watu wamejishindia, mimi nitakurudishia. Glory to the name of the Lord. Nataka nikwambie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu, na Mungu na akukumbuke mpendwa, na Mungu akikuinua toka katika hali ya chini, inuka mpendwa, kuwa mtu wa kuonekana kwamba Mungu amekukumbuka. Wacha kukaa maisha ya kulialia. Kuna watu hata wakiinuliwa bado ni watu wa kulia. Hata akisaidiwa kiwango gani, yeye bado ni mtu wa vilio tu. Kila wakati. Either ana pesa, wakati alikuwa hana pesa, hata na leo ana pesa, bado sina pesa, mimi sina kitu. Ameishi maisha ya kulialia tu. Kuna watu aina hiyo. Hiyo ni ugonjwa mbaya katika maisha yako, na ikuondoke katika jina la Yesu Kristo. Kama una pesa, ambia Mungu na kushukuru umenipa pesa. Amen. Maisha ya kulialia kila wakati. Hakuna wakati unaweza kumshukuru Mungu, mwambia kwamba Mungu ninakushukuru kwa sababu leo umenikumbuka. Huyu kijana ndio alishujudu, lakini anarudi kulialia. Kuna watu aina hiyo. Vilio, mambo ya kuongea mambo mpaka mtu anaona ya kwamba na huyu ni mtu aina gani? Ukiinuliwa na Mungu, Mungu akikumbuka akuinue, inuka katika jina la Yesu Kristo. Wacha vilio vya kukuloa your dignity, inakufanya kwamba unakuwa mtu wa chini sana. Shukuru Mungu aliye ndani yako ni mkuu. Maandiko yanasema kwamba yeye ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii, akiwa ndani yako. Neno katika kitabu cha Mathayo, maandiko inasema kwenye kitabu cha Mathayo, tusome Mathayo pale tusikie inasema nini. Mlango wake ni wa 6.
Kitabu cha Mathayo mlango wake ni wangapi huu? Nataka tuweze kusoma neno hapa ambalo linatuambia mambo makubwa sana na ya ajabu sana, ambayo ni ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Na naamini ya kwamba mlango huyo wa Mathayo 6 mstari wake wa 31 inasema, Mathayo 6 mstari wa 31 inasema, msikumbuke basi mkisema tule nini na tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu yenu na kwa sababu yenyu wa mbinguni, kwa sababu Baba yenyu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Kuna jambo tunataka uweze kujua mahali hapa ya kwamba mbali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ukishaenda mbele za Mungu, tafuta uso wa Mungu, hayo mambo mengine yote, kwa sababu kama ni kazi, aidha umeokoka au hujaokoka, twatafuta kazi. Kukula twakula. Mahitaji yote tunayoyataka katika dunia hii, hata kuna watu pia wanahitaji kama wewe, mpendwa mtazamaji wangu. Kwa hivyo nataka nikwambie nini? Hata na wewe siku ya leo, neno kubwa ni hili: unapotafuta ufalme wa Mungu Baba kwanza, hayo mengine unayotaka utazidishiwa. Alipoenda kwa mfalme Daudi, maandiko yanasema kwamba mengine aliyoyataka alizidishiwa. Alizidishiwa, shamba zikarudishwa. Mambo yote ambayo alikuwa amenyang'anywa hii boma la kina Yonathani ilirejeshwa kwa kijana huyu anaitwa Mefiboshethi, akarejeshewa katika jina la Kristo. Nawe nataka nikwambie jioni ya leo, in the name of the Lord, ukimpata Yesu umepata yote. Akiwa ndani yako, alipompata Daudi alipata yote. Nawe jioni ya leo, ikiwa Mungu amekupa nafasi ya kuinuliwa, nafasi ya kuweza kutukuka, mtukuze Mungu. Wacha kurudi kule nyuma kwa vilio, kwa mambo ambayo kila wakati unajulikana ni mtu wa vilio, mtu shida, mtu mashaka, mtu atosheki. Hata ukipewa kitu hauna shukurani, hata uonyeshe kitu ya ajabu wewe bado unalia. Kuna watu aidha ana vyakula kwa nyumba bado analia, aidha ana pesa bado analia, aidha ana nguo bado analia. Mwisho wako ni gani? Mshukuru Mungu kwa yale mambo amekutendea, na ukumbuke umbali Mungu amekutoa, na huo umbali Mungu amekutoa usije ukasahau kumsaidia huyo mtu aliyekusaidia wakati ulikuwa kwa shida. Wewe mpendwa, nataka niongee na wewe mpendwa. Kuna watu ambao nimesema wakati mwingi sana, huyu kijana Mungu alimsaidia na maisha yake yakabadilika. Ile mambo ya kuitwa mambo ya umbwa mfu yaliisha, umasikini ukaisha, taabu, makao ambayo alikuwa anakaa pale Lo Debari, makao hayo yalibadilika. Najua ninaongea na mtu jioni ya leo, pengine huko Lo Debari kama vile huyu Mefiboshethi alikuwa. Mungu na akusaidie utoke Lo Debari, Lo Debari yako iweze, Lo Debari inaitwa Lo Debari yako ibadilike in the name of Jesus. Watu walipokuja kumuona huyu kijana anaitwa Mefiboshethi, waliona mtu tofauti aliyekuwa amekumbukwa na Mungu. Natabiri kwako jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, watu waliokuona kama mbwa mfu, watu waliokuona ya kwamba mfanyikazi, mtu wa hali ya chini sana, huyo mtu uliyemsaidia wakati moja, aidha alisaidiwa na baba yako, aidha alisaidiwa na ndugu yako, natabiri mambo makubwa na Mungu amuguze jioni ya leo, akumbuke hiyo familia yenu, na Mungu anaenda kutenda mambo makubwa. Usichukue mambo kuwa ya kawaida, na shida zina wakati zinaisha, si za umilele katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingi mimi huwa nasema hivi, kuna watu katika maisha yao huona kana kwamba kwao ndiko Shida zinatengenezewa, ndio factory ya shida. Hata wakati mwingine nimesema kwamba ndio headquarter ya matatizo, kwa sababu mambo mengi yanayowasumbua, unaona hii iko kwenyu, shida hii iko kwenyu, magonjwa ni kwenyu, ukosefu wa pesa ni kwenyu, mambo ya kutokusoma ni kwenyu, mambo ya kutokuoleka ni kwenyu, kutokupata watoto ni kwenyu, yani unaona kila shida inayotajwa ni kana kwamba kwenyu ndio uwe inatengenezewa ndio iende kwa wengine. I want to tell you today in the name of the Lord ya kwamba Mungu anaweza akabadilisha hiyo hali katika jina la Yesu Kristo, na maisha yako yakawa maisha ya kubarikiwa. Nani angelijua ya kwamba huyu kijana anaitwa Mephibosheth angeweza kuinuliwa kiwango hicho? Na unajua kuna jambo linafurahisha moyo wangu sana. Daudi alimwambia huyu kijana mambo makubwa sana. Akamwambia, usiogope, bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani. Kuna mtu anaweza kufanya, mpendwa, unaweza tendea mtu kitu akaja akawa baraka kwa watoto wako, hata pengine si wewe. Maana Daudi pengine hakumsaidia Yonathani, lakini alikuja kumsaidia mtoto wa Yonathani. Nami nataka nikwambie, unapopanda kitu katika maisha yako, unapanda mbegu itakayokuja kusaidia pengine kizazi chako kinakokuja, pengine mtoto wako, pengine mtu ambaye ako si wewe, pengine hapo mbele. Kenye unachopanda kinakuja kumea. Daudi hakujua, Yonathani hakujua kwamba kuna wakati Mungu atamuinua Daudi na aje asaidie familia yake. Hata kama Yonathani hakukuweko na mashamba yao ilikuwa imetoewa, vitu vimeenda, lakini maandiko inanipa nguvu na ushindi ya kwamba Daudi alifanya mambo makubwa, maana yale mashamba aliyarudisha kwa huyu kijana anaitwa Mephibosheth. Jina la Bwana litukuzwe. Natabiri kwako in the name of the Lord, ikiwa kuna mambo ambayo baba yako mema aliyatenda au mama yako mazuri aliyotenda, tusiwe kuwa tunarithi tu laana, tunarithi shida, tunarithi matatizo. Wewe rithi mambo mazuri ya baba yako in the name of the Lord, na urithi mambo makubwa ya mama yako katika jina la Yesu Kristo. Malaana inayokufuata, shida zinaofuata familia yenu, wewe unarithingi mataabu, unarithi umasikini, unarithi tabu na mashaka. Na tabiri kwako siku ya leo, na Bwana akuondolee katika jina la Yesu, ukaweza kurithi mambo mazuri na mema. Vitu vyenyu mlivyonyang'anywa, pengine kuna mambo ya neema na kibali cha masomo irejee kwa watoto wako, wakasoma kiwango kimoja hadi kingine. Ikiwa kuna baba yako hakuandikwa kazi, mama yako hakuandikwa kazi, na uandikwe kazi katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako na waandikwe kazi, wasonge kiwango kingine in the name of the Lord. Wewe unawasaidia wale watoto unasaidia. Kuna kitu nataka nikwambie, kuna jambo Mungu amekuandalia la kukubariki katika njia spesheli. Kwa hivyo mpendwa, toka katika hali ya kujidunisha na Mungu akuinue na atakutenda mambo mazuri. Kwa sababu ya muda mpendwa, nataka niombe pamoja nawe, na ninajua Mungu ni mwaminifu, atakubariki na atakutenda mambo mazuri. Niruhusu nikuombee ili Mungu akuinue na akupe hicho ambacho mpendwa umekuwa ukitamania katika maisha yako. Baba wetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu, amenisikiza, amenitazama. Ujumbe huu Baba wa rehema, muinue vile ulivyomkumbuka huyu mpendwa ambaye anaitwa Mephibosheth. Mkumbuke huyo mama, mkumbuke huyo mzee, mkumbuke huyo kijana, machozi yake yakufikie jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Muinue. Najua kuna mtu unatuma kwake ya kwamba anaenda kusimama na yeye. Kuna ujumbe wa baraka mfalme unaachilia ili ukaweza kubariki huyu mpendwa. Na unapotenda Baba, sifa na utukufu ni zako. Naomba nikijua umeyatenda, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na hata Mwokozi wa maisha yetu, na kila mmoja aseme amen. Kwenye studio leo amekuwa ni Reverend Paul Elasia. Nasema Mungu akubariki na akutende mambo mazuri, na unaweza kuwasiliana nami kwenye namba ambazo naziona kwenye runinga hapo. Andika ujumbe wako, piga simu yako, niko tayari mpendwa kunena na wewe na kuomba na wewe. Na hudumu kanisa naitwa Shiloh United Church of Christ, mahali panaitwa Charamei. Pale palikuwa naitwa Jua Kali, leo tunaita Charamei. Na ukija Tunaweza kubarikiwa nawe katika ibada ambazo Mungu ametupa. Na hadi kipindi kingine kijacho, na kutakia usiku wenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Bwana akubariki na akutende mambo mazuri. Shalom. Bwana akubariki.
Mungu yupo, hawezi kukusahau, hawezi kukukimbia.